Ya jini mahaba kuiba na kuchafua kibali cha mtu. Kuna watu wako mbele za Mungu leo wanatumika. Kuna watu leo wako mbele za Mungu wanaomba, lakini wanalalamika hawaoni majibu, kwa sababu wako chini ya utawala wa mapepo ya jini mahaba, ambayo kazi yake ni kuiba na kuficha kibali cha mtu. Kuna watumishi wengi walianza kwa nguvu kubwa kumtumikia Mungu, kashangaa wanashuka mno hata kuzimu, wakapoteza na mwelekeo wa utumishi wao. Ni kwa sababu shetani huwa anatumia silaha hii kubwa mno kuiba na kuficha kibali cha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniazime sikio lako dakika chache ili Roho wa Bwana akatusaidie kusema nasi. Basi nimtukuze Mungu. Baba, ninasema asante kwa sababu ya wakati na majira haya. Umenituma wewe, na wewe ndiye mtendakazi mkuu. Wewe ndiye mchungaji mkuu, hayuko mwingine. Mimi ni chombo tu ulichokiteua ili kusimama kwa ajili ya kuwakilisha kila ambacho umenituma kuwakilisha. Baba mwenye enzi ni wewe, mimi ni mtoto mchanga mbele zako. Siwezi hata kubeba Biblia wala kuisoma, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu nayeweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu. Naomba sasa Roho wako Mtakatifu akaniwezeshe, akanifanikishe. Roho wako Mtakatifu akanishike mkono. Roho wako Mtakatifu akaseme na kundi lako. Roho wako Mtakatifu akaliponye kanisa, akafungue watu na kuinua watu kwa nguvu zako zilizotimilifu. Wako watu Baba, kama ulivyosema kwamba wako watu wamefungwa na kuzuiliwa baraka zao, ni kwa sababu yuko mfalme wa uweza wa anga ambaye hutumia mapepo ya jini mahaba kuiba na kuficha ama kuchafua kibali cha watu. Uliposema nimekupa siri hii, nenda kalisaidia kanisa. Mungu wa mbingu na nchi, mimi ni mtendakazi tu, mimi ni mtumwa wako tu, ndiye unayetenda kazi ndani yangu. Mimi ni chombo chako tu kiteule. Mtendakazi ni wewe peke yako, mchungaji ni wewe peke yako. Mimi ni mtoto mchanga mbele zako, nashuka na kunyenyekea Jehova. Naomba wewe ukaseme na kundi lako, ukinijaza hekima na maarifa ya kuingia na kutoka mbele za watu wako katika uweza na nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Ninatamani nione mtu akivuka kama ambavyo leo nimepigana vita. Kunako katika usiku wa manane, ulimwengu wa roho ukitulia, ndipo nikaona nikitwaliwa katika mkono wa Bwana na kupelekwa kuonyeshwa watu hawa ambavyo wanatumikishwa na kuzimu. Watu wengi wamefungwa na hizi roho za mapepo ya jini mahaba ambayo huiba kibali na kuficha kibali cha mtu ili mtu aweze kutekwa. Shetani huwa anatumia majeshi haya kuzuia kabisa kibali cha yule mtu, kuzuia kabisa baraka ya yule mtu, kuzuia ama kuiba kabisa na kuchafua, sionekane chochote. Bwana Yesu asifiwe. Roho hizi zimeteka ulimwengu 95%. Asilimia tisini na ngapi? Na tano. Ndipo niliona majitu yenye nguvu kati naombea ibada hii leo, nikaona majitu yenye nguvu yanainuka kwamba tunazuia. Kwa nini wewe unataka kufungua watu? Nikamwambia niliye naye ana nguvu kuliko ninyi. Nikaanza kushuhudia tu kamba zinakatika, zinaachia watu, wanainuliwa na kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukikuta kanisa limeinuliwa na kuongezeka na kuendelea na kubarikiwa, lazima kuwe na nguvu ya kuvunja na kuzuia hizi roho zisitende kazi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ikikosekana tu nguvu ya kuzuia haya mapepo ya jini mahaba, halipo kanisa. Ndio utakuta watumishi kwa watumishi humo humo, changanyikeni. Uharibifu, kuzimu inashangilia, na makundi mengi ya Mungu yalishatekwa kupitia hizi roho. Lakini ni neema ya Bwana anaposema Nimekuita ili kuitenda kazi yangu, na yeye ndiye mtendaji wa kazi katika jina la Yesu Kristo. Nianze na kitabu cha Yohana kwanza. Nimekwambia, umeandika kwamba mapepo ya jini mahaba huiba na kuficha na kuchafua au kuficha kibali cha mtu. Yohana 10:10. Tuanze na kitabu hicho kwanza. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Leo unaweza ukasema niko kanisani. Anza kuangalia wakati bado hujaingia kanisani. Huyu mwivi hakuja kwako akaiba afya, akachinja, akaharibu. Halafu unashangaa mtu wa namna hiyo anasema mbona mimi Mungu anachelewa kusema na mimi. Ushuhuda aliyotoa yule mama, alikuwa na changamoto nzito sana zilizokuwa zinamtesa, lakini Mungu amesubiri mpaka wakati ulipofika wa kufunguliwa kwake. Ibada ya operation ya Ijumaa, operation ya macho. Nisikia anaambiwa umeombea macho, kuna mtu katikati ya watu wanaoteswa na macho, kuna mchanga unatoka. Mungu akahudumia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Muulize jirani yako, wewe unao uzima na unao tele, au bado nateseka kwenye maisha ya mwivi? Bado anachinja, anaharibu na kuangamiza maisha yako. Unaweza kuwa uko kanisani lakini bado naishi naye huyu ambaye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu, ila uko kanisani. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Jambo moja kwanza iko hivi, tuna changizo kwa ajili ya hii swala ambalo mtumishi ametangaza, ila kama watanipa nafasi sasa watumishi, inabidi sasa tuandae, na anayejua siri ya utoaji hatazuia 200 yake, hatazuia 1000. Kwa hiyo hata kama una 200 ndio nayo, lakini itakuwa ni ajabu sana. Wiki mbili kwa mgeni rasmi unapeleka 200, halafu wataanzia kuchangia wageni waalikwa, ili mgeni rasmi aone wamepelea wapi ajaze. Tunaelewana? Ndio hivyo, ndio kanuni hiyo. Sherehe wewe huli halafu unaanzia kuchangia hapo, anasema na kesi imeisha sasa hivi hatuchangi. Hamna. Kwa hiyo hiyo kazi tutalifanya siku hiyo ya Jumapili ijayo, tutengeneze ile roho ya kuhitimisha kazi yetu hiyo, na Mungu atusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Taanza kuwapigia simu watu baadhi hapo waniunge mkono kwa ajili ya hiyo kazi ili tumalize hilo. Yeremia 44 44 Yeremia 44 Yeremia. Tumuone Yeremia 44 mstari wa 15. 44 Yeremia.
Neno la Mungu linasema, ndipo watu wote
Ndio. Ndipo watu wote
waliojua ya kuwa wake zao
waliojua ya kuwa wake zao waliwafukizia uvumba miungu mingine, na wanawake wote
miungu mingine na wanawake wote waliosimama karibu
waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yaani watu wote
mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathrosi, wakamjibu Yeremia wakisema, neno lile
waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathrosi, wakamjibu Yeremia wakisema, neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana.
uliotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutakusikiliza.
Ndivyo hivi leo unaweza ukasema, kwani Samueli mtumishi wa Bwana, neno lile unalolisema kwa jina la Bwana hatutakusikiliza. Kwa sababu gani?
Watu hawa wanafikia kiwango wanaanza kulalamika kwamba wakati wanayofanya hayo kwa yule malikia wao walikuwa wanafanikiwa. Angalia mtu yeyote ambaye dunia ameiatamia na kutaka msaada kwenye dunia, akiamua kuokoka lazima mali ile ipukutike. Kama ni ya Mungu, kwa nini sikae? Ina maana alikuwa mtumwa kwenye zile roho za uovu, zinarutubisha uovu, na shetani ana mbinu ya kukupa baraka feki. Baraka ya Mungu haina majuto. Baraka za Mungu hazina nini? Zinakuja zenyewe na zinatulia na zinaendelea kustawi katika jina la Yesu Kristo. Leo hii unaweza ukawa unateseka, unahangaika, kumbe kwenye ukoo wenu ulikozaliwa walikuwa wanasujudia majini, wanasujudia mapepo, wanasujudia mizimu. Zile ni roho, zile ni roho, lazima uolewe na zile roho, lazima uoe zile roho, zinazuia baraka yako. Kati Mungu namuuliza kwenye hili eneo kwamba kanisa linatakiwa libarikiwe, kati ananifunulia nibaki na shangaa. Nilipoanza kuangalia kukuta kumbe kila mtu amefungwa. Na mtu akishashinda hiki kifungo ameshinda vita na ataingia kwenye baraka yake. Tuendelee kuliona neno.
17.
Ndio.
Lakini bila shaka tutaitimiza kila neno
Lakini bila shaka tutatimiza kila neno
lilitoka katika vinywa vyetu,
lililotoka katika vinywa vyetu,
kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni
kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni
na kummiminia sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi.
na kumiminia sadaka za kinywaji. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ukifuatilia watu ambao wamewahi kutafuta msaada kwenye zile roho za dunia, utakuta wanaenda wanafanya matambiko yao na wanamimina sadaka za kinywaji kwenye kama ni kaburi. Sasa naye muomba baraka alishakufa, halafu huyo huyo naye muomba baraka au akulinde, na yeye alirogwa akafa. Hivi kweli ukifikiria hapo, Wasukuma wanapenda kusema batale, ulishawaona hao watale wakoje? He, nyumba ya mizimu. Nyumba heri na nyumba anayolala yeye kuliko anayosema ya mizimu. Kama ina thamani hiyo mizimu, sasa angelijengea ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi Mungu wetu anasema tujenge nyumba yake kwa sababu anajua kuna utukufu. Kumbe zile roho huwa zinarutubisha uovu. Unaweza ukawa unateseka wewe na kizazi chako, kuna roho ambazo ziko zina muungamaniko, zilishatolewa sadaka miaka 7, miaka 10, miaka 20, miaka 30 iliyopita, ila wewe unatembea kwenye ule ule mnyororo, unasimuliwa historia ya familia. Ni vyema zaidi kufuatilia chimbuko lako. Nilishawahi kufundisha hili, umetokea chimbuko gani? Hapo ndipo utakapoweza kushinda vita mapema. Unaweza kukuta umetokea kwenye chimbuko, walikuwa wachwezi, wachawi, waganga, wapunga mapepo wa kila namna. Namna ya kuvunja zile roho sasa, ili uwe huru, lazima ufuatilie ili ujue namna ya kuvunja zile roho. Unakuta walikuwa wanaabudu majini, hawana kingine zaidi ya hayo, majoka. Ndoto za uharibifu haziishi kwako. Ni kwa sababu gani? Kuna mnyororo. Wewe ni mme wa jini, wewe ni mke wa jini. Uharibifu mkubwa unatenda kazi. Wakati mwingine uliyatafuta mwenyewe, unatafuta uponyaji au msaada au utajiri, ukaungamanishwa na zile roho za majini, ukafungamanishwa nazo zile roho, ukawa kama sadaka kwa zile roho. Waga asilimia kubwa wanasema hivi, hata kama mtu angelijizabihu mno kuzimu akafanikiwa, uzao wake wote unakuwa sadaka ya yale mapepo. Fuatilia watu wote waliowahi kutajirika kwa nguvu hizi za uharibifu, uzao wao wote huwa unakuwa sadaka ya mapepo yale. Hautakuta mtoto amekaa sana mpaka agundue, ajitenge na zile roho. Na Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tuendelee tena kuliona neno.
Na baba zetu na wafalme wetu
Na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda, katika njia kuu za Yerusalemu.
na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, maana wakati huo tulikuwa na chakula tele.
Maana wakati huo tulikuwa, wakati wanafanya hao kwenye njia kuu, njia panda nini, walikuwa na chakula tele, wanapingana na neno la Bwana kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Tuendelee kuliona neno.
Nini kiliendelea?
Na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya.
Na kufanikiwa, Wala hatukuona mabaya.
Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji,
Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji,
tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa
tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga.